Mlifanya kazi na Diamond kwa karibu sana na watu wakaamini Diamond anamboost Barnaba, anamrudisha Barnaba, Barnaba anataka huyu ukubwa Barnaba, na hata ulikuwa unaongea kuonesha ya kwamba kuna namna Diamond anauona ukubwa wako ambao wewe either watu wengine hawauoni.
Yeah. Yes.
So far toka mmemalizana na ile project ambayo mlikuwa mnazifanya, imekuwa kimya, hata kuonekana ukaribu tena huonekani, mpaka watu wanahisi labda wameshagombana au imekuwaje au kuna kitu kingine kimetokea.
Mimi na Diamond kwanza hatuwezi kugombana. Mimi ni mmoja wa wasanii wanaheshimu protocol na heshima za wasanii wenzangu, naheshimu sana. Mimi ni mmoja wa wasanii ambao sijawahi kuchukia hata nimpige mtu simu mara 10 hajapokea msanii mwenzangu, naheshimu sana sababu najua hata taka ambayo tunakutana nazo. Diamond ni one of the big international artists ambaye nafahamu, najua yuko busy sana. Lakini namba mbili, he is my friend, very close na mimi sana. Kwa hiyo namjua akiwa tight sana. Nadhani watu hawajawahi kumuona Diamond akiwa the man is tight. Kwa hiyo huwa anaheshimu, lakini pia mimi na Diamond kuwa karibu sio lazima utuone tuna ball na tuna roll mara nyingi sana au tumepanda jet pamoja tuko. Nitaball na Nasib kama kuna vitu vinahitaji tu ball muda huu. Mimi nina shughuli zangu na mitikasi yangu na mihangaiko yangu ambayo kimsingi inanihitaji. Diamond ana shughuli zake kimsingi, mimi hata nikiingia kwa muda huu nitaweza sana sana nitakuwa namuinterfere tu. Kwa hiyo ukaribu wetu upo na we are very close. Wanaosema kwamba kunaweza kuwa kuna imekwenda imerudi, wacha tuone. Lakini mimi na Diamond we are okay, na mimi na Diamond usikifahamu ni partners wa muda mrefu sana, ni marafiki wa kitambo sana. Urafiki wangu na Diamond ni wa ukaribu sana, lakini ni mmoja wa wasanii ambao tunaheshimiana. Nadhani mimi na Nasib ni watu ambao tunaheshimiana kuliko msanii mwingine wote uliwahi kumuona. Tunaheshimiana sana sana, hata maongezi yangu mimi na Nasib ni tofauti na wasanii wengine wote unaowafahamu, na sio Diamond tu, wasanii wote unaowafahamu.
Hatuoni kwenye movement, inamaanisha zile
Ukimleta nipo kwenye mimi na Diamond tunakutana sana. Mimi na Diamond tunakutana sana kuliko msanii yote, lakini sio watu wa pictures. Mimi na Diamond tunaweza kukutana tukakaa masaa 4, 5, 6, 7, na vikao vyetu huwa ni virefu sana. Tuna mipango mikubwa sana mimi na Nasib, na tuna mambo mengi sana sana, na usitegemee ukatuona hapa karibuni tena. Kwa hiyo mimi na Diamond ni watu ambao tuna mipango sana, lakini hatuna showing off the picture. Mimi na Nasib tunakutana mara nyingi sana, tunakaa muda mwingi sana, tunashirikiana mambo mengi ya ukaribu sana, vitu vingi tunaongea sana. Yeye ni mentor wangu kwenye biashara hii ya muziki. Mimi nimetangulia baadhi ya vitu, lakini yeye ni mentor wangu kwenye biashara, amenitangulia mambo mengi, strategic marketing ya biashara ya muziki. Kwenye albamu yangu iliyopita alikuwa ni executive. He's my friend, najifunza vitu vingi kupitia yeye. He's my close friend sana, rafiki yangu sana. Lakini sisi si watu wa kukutana kwa showing off the picture. Mimi na Diamond tunakutana mara nyingi, tuna ball mara nyingi, tunakaa mara nyingi, tunatembeleana mara nyingi, lakini hatupigi picha.
kwenye vikao vya baadhi au vijiweni wanasema toka ulivyokuwa karibu na Diamond alikufundisha ama sijui ndio ulijifunza kuvimba. Kuna wasanii kama umewaletea, wanasema wanadai uliwaletea pose.
Kwa siku zinavimba.
Hilo vipi?
Nani huyo?
Wako vijiweni huko wanaongea.
Umetumwa vile. Mimi siye kumletea mtu yote pose. Na ukiuliza artist wengi watakwambia Barnaba ndio msanii humble kuliko mtu yote. Nashiriki mtu akinihitaji haraka sana. Simu yangu haijawahi kuwa busy. Sijawahi kuacha kupokea mtu, sio msanii mdogo, sio msanii mkubwa, na ndio msanii ambaye nafikika. Ndio maana ukichunguza mimi ndio msanii ambaye wasanii wote unaona wamekuaga kuja kwa wakubwa, wamepita mkononi mwangu, nimefanya nao collab. Platform, Aslam Juzi, Kusa, Dayo, Road Music, J Melody. Yaani mimi ndio msanii ambaye nabebaga vijana wangu, sijai kuonaga na naheshimu kwa sababu najua ndio the superstars and coming. Jamani awi. Sauti nyepesi. Awi. Awa. Bana, mimi niliye mbele yenu naitwa Barnaba Classic, mwanamuziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia ni CEO, chairman, founder kutoka Item Sound Entertainment Company Limited, kampuni ya kutengeneza maudhui, entertainment, digital words, jingles na kadhalika. Lakini awali yote namshukuru Mwenyezi Mungu kujumuika hapa na nyinyi, lakini pia kushare furaha na mazuri haya mapya katika industry ya mapinduzi ya kibiashara. Kwa nini tunasema mapinduzi ya kibiashara? Leo nimeweza kupata kusign contract yangu mpya ambayo ya kuwa official brand ambassador kutoka TanAir, ambao sasa hivi TanAir ndani yake pia wamezaa mtoto leo anaitwa TanC. Na TanAir ni nini? TanAir ni kampuni au ni taasisi ya usafirishaji Tanzania kwenda China, China kuja Tanzania, kwa wajasiriamali, kwa wafanyabiashara, wawekezaji, kwa mtu yote yule. Miaka iliyopita hapo nyuma watu wengi walikuwa wakiamini kwamba mtu kusafirisha kitu kutoka nchi za nje basi ni lazima asafirishe kwenye meli tu.
au lazima awe na mzigo mkubwa wenye makontena kwa makontena, labda awe anasafirisha magari, awe anasafirisha vitu vikubwa vikubwa, lakini hapana. Siku hizi dunia inaenda kasi sana, tuko kwenye ulimwengu wa digital, kwa sababu dunia inakimbia na sisi kama binadamu, kama vijana pia lazima tukimbie. Kwa hiyo TanAir imeturahisishia kutusogezea huduma za usafirishaji kutoka China kuja Tanzania, Tanzania kwenda China, lakini pia kutoka India kuja Dar es Salaam hapa Tanzania, lakini Tanzania pia kwenda India. Na wafanyi mambo ya usafirishaji tu, lakini pia wanafanya export na import, kwa maana wale wajasiriamali, kuna watu wakulima wana mavuno na mazao na bidhaa mbalimbali wanataka kuzichukua hapa kufanya transfer kwenda sehemu zingine, lakini wanashindwa kupata, kukosa masoko, kupata masoko. Sasa TanAir wameweza kufanya hilo kwa ubora na kwa umakini na kwa uweledi zaidi. Lakini pia kuna bidhaa zinaweza zikatoka China, zikatoka India na mataifa mengine kuja hapa Tanzania. Kwa hiyo TanAir wanaweza kukurahisishia kukupa masoko, kukupa wateja, kukupa elimu namna gani how you can afford your business, how you can grow. So unaweza ukaona ni namna gani TanAir imeweza kurahisisha. Na TanAir wanafanya huduma zao kupitia ndege. Kwa hiyo wana mashirika mbalimbali ya ndege ambao wanafanya nao kazi. Kuna never mention, siwezi kumention mashirika yote ya ndege, lakini zinakuwa ni silaha za kambi, lakini wanafanya kwa ubora, kwa umaridadi zaidi. Na wamejikita kwenye ndege kwa sababu mara nyingi tumezoea usafirishaji wa cargo hizi au bidhaa zetu au biashara zetu, mara nyingi tumezoea kuona meli, na sio kama Tansea, TanAir pia wana, ndio maana tumeanzisha mtoto meli mpya sasa hivi inaitwa Tansea, kwa maana pia kwa wale watu watakao wanapenda kusafirisha kwa meli pia tunafanya, lakini bei zetu za usafirishaji zimefariki. Tukisema zimefariki, nimetumia msemo wa Kiswahili zaidi. Mtu yeyote anaweza akasafirisha hivi, sio lazima uwe mfanyabiashara mkubwa na terms of a lot of millions. Hata wale wafanyabiashara wadogo wadogo siku hizi wenye maduka madogo madogo, sio lazima utoke hapa Dar es Salaam sasa hivi uende China kufuata mzigo. Unaweza kwa kupitia TanAir unaweza ukawasiliana nao wakakupa mawakala wazuri, wakakupa waweledi wenye masoko kule, wakakupakia mzigo wako kutoka China vizuri, ukawekwa cargo yako vizuri, ukawekwa stika yako vizuri mpaka ukakufikia Tanzania hapa, na sio lazima uchome nauli kwenda China au India. Kwa hiyo unaweza ukaona how TanAir inaweza kurahisisha. Lakini pia kitu kingine, wanatoa mafunzo kwa watu wanataka kwenda kusoma China. Wanatoa elimu ya masoko kwa watu wanataka kufanya export na import kutoka Tanzania kwenda China au India. Lakini pia wanatoa elimu na ushauri wa kibiashara. Wanatoa namna gani elimu ile ya masoko, uende wapi utaweza ukapata target ya kitu unachokitaka. Kuna watu wanakwenda China tu lakini hajui anaenda kutaka nini na anaenda wapi au anaanzia wapi. Na mara nyingi nakazia sana kwenye export na import kwa sababu watu wengi walikuwa hawazungumzia mambo. Kuna watu tuna mazao mengi hapa yanahitajika kwenye nchi za nje, kama maparachichi. Kuna watu wanafanya mambo ya mifugo.